Na sasa tuelekee kule kaunti ya Narok ambako gavana wa kaunti hiyo Patrick Ntutu amezindua shehena ya dawa yenye thamani ya takriban shilingi milioni 92. Dawa hizo zinatarajiwa kusambazwa katika vituo 133 vya afya katika kaunti ya Narok. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, Ntutu amesema kuwa dawa hizo zitasambazwa katika vituo vyote vya afya ambapo wakazi wa kaunti hiyo watapokea dawa hizo bila malipo isipokuwa wale wanaotembelea hospitali ya ngazi ya kiwango cha level 4 na level 5 ambao watanunua dawa hizo kwa bei ya ruzuku.
Our facilities are also the ones we built last financial year. Your Excellency, as you know, we are commissioning them. All of them are already complete. So it's only a matter of equipping and now employing the doctors to offer services to the wananchi. So just like I said earlier, we are seeing actually an improved trend of health in Narok. We are also joining other counties because some other years we were in very good books, very bad books on matters health. But we are so happy because we can confirm or report the trends. Wananchi wetu wote wanapata matibabu.
Na nimefurahishwa sana na ile kazi ambayo wizara yetu ya afya inafanya, hasa kuhakikisha ya kwamba zile dispensaries ambazo ziko katika interior kwa kaunti yetu zinapata dawa. Kama vile mumeona leo, sub county nane ambayo tuko naye hapa kaunti ya Narok, tuko na lori ambayo inapeleka dawa the eight sub counties, na kama vile mumeangalia, hatujapata tena upungufu ya madawa katika hospitali zetu, na nimefurahishwa kabisa na ile kazi ambayo waziri anafanya, CEO na director Kio.